Hadithi ya Rose inatukumbusha kuwa maisha yana changamoto nyingi, lakini imani na bidii huleta mafanikio. Hili ni somo la kina la jinsi Rose, msichana aliyefukuzwa kazi kwa sababu ya wivu, alivyoweza kugeuza hali yake ngumu kuwa fursa ya kipekee. Mwanzo wa safari yenye mateso. Rose, binti mnyonge aliyesoma kwa bidii, alikumbana na masaibu makubwa alipofukuzwa kazi kwa hila. Maneno ya dhihaka kutoka kwa wenzake, "Wewe ni wa fungu la kukosa, mtoto wa masikini tu, huwezi kushindana na sisi," yalimjeruhi sana moyoni. Aliondoka ofisini akiwa amevunjika moyo na kurudi nyumbani kwake, ambako alijikuta kwenye rundo la mawazo na kukata tamaa. Alikumbuka ndoto zake kuu za kuwa mwanamke mwenye mafanikio, ambazo sasa zilionekana kuyeyuka kama moshi. Mwangaza wa kwanza. Usiku alihangaika, akijiuliza nini hatima yake, lakini ndani ya moyo wake kulikuwa na sauti ndogo iliyomwambia, huu ni mwanzo tu wa mtihani. Akiwa amezidiwa na mawazo, alitoka nje asubuhi iliyofuata na kuanza kuona ulimwengu kwa macho mapya. Alikutana na Mama Pendo, jirani yake mwenye busara, ambaye alimpa maneno ya faraja na kumwambia, watu wanapokuchukia kwa uwezo wako, ujue kuna mwanga mkubwa mbele yako. Maneno haya yalimgusa sana na kumpa msukumo mpya. Kuzaliwa kwa ndoto. Akakumbuka kipaji chake cha kufundisha na kuamua kuanza kwa njia ndogo, kuwasaidia watoto wa mtaani kusoma. Japo baadhi ya majirani walimkejeli, aliendelea. Mama mmoja maskini, Mama Rehema, ndiye aliyekuwa wa kwanza kumwamini na kumpeleka watoto wake wawili. Rose alianza kuwafundisha kwa moyo wote, chini ya mti, akitumia vitabu na karatasi alizokuwa nazo. Vita dhidi ya chuki na wivu. Mafanikio ya Rose yalianza kuvuta wivu, hasa kutoka kwa Wilson, mwalimu aliyekuwa akiendesha darasa la kulipia. Wilson alijaribu kumchafua jina Rose kwa kusambaza uvumi, jambo lililofanya idadi ya wanafunzi wake ipungue. Hata hivyo, Kelvin, mmoja wa wanafunzi wake, alisimama kidete na kumsihi Rose asikate tamaa. Maneno ya Kelvin, "Wewe ndiye mwalimu pekee anayenifanya nipende kusoma," yalikuwa na nguvu kubwa na yalibadilisha mtazamo wa Rose. Alijua lazima apigane kwa ajili ya watoto wake. Ushindi wa haki na mshikamano. Wilson hakuacha. Aliamua kupeleka malalamiko kwa mwenyekiti wa mtaa, akisema Rose anaendesha kituo bila kibali. Hata hivyo, wakati wa kikao na mwenyekiti, wazazi na Kelvin walimtetea Rose kwa ushahidi wenye nguvu. Mwenyekiti aliguswa na kuamua kumpa Rose wiki 2 aende kufuata taratibu za kupata kibali rasmi. Alisema, hii ni vita ya wivu, si udanganyifu. Ushindi wa Rose haukutokana na yeye mwenyewe, bali kwa mshikamano wa jamii. Kuanzishwa kwa kituo cha matumaini. Baada ya kupata kibali cha muda, Rose alianzisha rasmi kituo cha matumaini. Mshikamano wa jamii ulikuwa wa ajabu. Wazazi walichangia viti, mbao na fedha kidogo ili kuboresha chumba cha darasa. Kila mtu alihisi ni sehemu ya ndoto hii. Licha ya matukio ya vitisho na uharibifu kutoka kwa Wilson, jamii ilisimama naye. Uvumilivu, bidii na upendo wa Rose ulibadilisha maisha ya watoto wengi, hata kumfanya Kelvin kutoka kwa mtoto mnyonge na kuwa kiongozi. Ndoto kuu ya mwisho. Mafanikio ya Rose yaliwavutia viongozi na hatimaye afisa elimu wa wilaya na diwani walikuja kutembelea kituo. Walipendekeza Rose ajenge shule rasmi, jambo lililoibua ndoto mpya ndani yake. Alieleza jamii kuhusu ndoto yake ya kujenga shule ya mfano na kila mmoja aliunga mkono. Walifanya tamasha dogo la watoto Mwanga wa Matumaini, na mapato yaliyopatikana yaliwekwa kwa ajili ya ujenzi wa shule. Rose aligundua kuwa ndoto yake haikuwa yake tena, bali ilikuwa ni ya jamii nzima. Alijifunza kuwa hata umasikini hauwezi kuzuia ndoto njema. Hadithi ya Rose ni ushahidi hai kwamba maisha ya mtu siyo hatima yake, bali ni jinsi anavyokabiliana na changamoto. Badala ya kukata tamaa, Rose alichagua kufanya kitu cha pekee, na kwa kufanya hivyo, aligeuka kutoka mtoto wa masikini na kuwa mwanga wa matumaini.